Mtazamaji, tukianza ni kuwa watumishi wa serikali na wafanyikazi wa shirika la vijana wa huduma kwa taifa sasa watafurahia bima bora ya maisha ambayo itagharamia magonjwa sugu ukiwemo ugonjwa wa COVID-19. Hii inafuatia uzinduzi wa bima bora na serikali. Bima hiyo mpya pia inajumuisha bima ya ajali za kibinafsi na majeraha katika mahala pa kazi. Ripota wetu Yusuf Farah anatuarifu kuhusu bima hiyo iliyoimarishwa yenye lengo la kukomesha migomo ya mara kwa mara ya wafanyikazi wanapopigania maslahi bora.
Watumishi wa umma na wafanyikazi wa shirika la NYS sasa watanufaika kutokana na bima ya afya itakayojumuisha bima ya maisha, bima ya ajali na bima ya ugonjwa wa COVID-19. Hii ni baada ya serikali kuafikiana na kampuni 30 za bima kuambatana na agizo la rais la kuwakinga watumishi wa umma dhidi ya athari za magonjwa.
Will not only have a profound impact on the well-being of civil servants and their families, enhance public service motivation and productivity, but also boost the general growth of our insurance industry.
Akizindua bima hiyo, waziri wa fedha Ukur Yatani alisema serikali itatumia takriban shilingi bilioni 6.7 kila mwaka kugharamia ada za kila mwezi za bima hiyo ikilinganishwa na shilingi milioni 839 inazotumika kwa sasa.
This indeed is not only monumental, but also a turning point in public service welfare management. And that's why it calls a commitment of that financial magnitude, calls for streamlining the operation and the focus of NHIF by making sure
Yatani aliwahimiza watumishi wa umma kujitolea katika utoaji huduma kwa Wakenya, hususan wakati huu wa misukosuko inayosababishwa na janga la COVID-19.
It is also my hope that this will in turn, with this kind of investment, we also expect appropriate returns from the public service. It is my hope that this will in turn motivate the broader public service to go beyond the call of duties as citizens of this country, especially during these difficult and uncertain times when financial resources are hard to come by.
Watumishi wa umma wamekuwa wakitoa shinikizo kwa serikali kushughulikia maslahi yao ya kiafya kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.